Sehemu yoyote ambapo watu wanakataa ukweli usemwe, pana shida. Watu wa Mungu hawayuni. Naomba niseme hili ambalo liko moyoni mwangu. Kama litaniletea shida, nitatekwa, nitauawa, sawa. Lakini ukweli nimesema. Mimi ni mtu ambaye siwezi kuishi kwenye uongo. Nimeshindwa kabisa. Alafu pia nimeshindwa kuwa muoga penye ukweli. Yaani uoga ni kitu ambacho kwangu hakina nafasi endapo ninachokisema ni cha ukweli. Watu wa Mungu, Watanzania wengi tunateseka, uongo uongo, kiuchumi, kiafya, tunateseka sana. Wangapi hapa mkienda hospitalini mnanyanyaswa japokuwa mna bima? Wengi umekata bima yako lakini ukienda upati huduma, si ndio? Wangapi hapa tunafanya biashara lakini mambo ya kodi yanatunyoosha kupita maelezo? Wengi. Yaani ni Watanzania, karibia Watanzania robo tatu. Sasa kama Watanzania robo tatu tunateseka, alafu robo wa Tanzania ndo wana chop life, kwa nini tusiandamane tukasikilizwa? Shida iko hapa. Watu hawataki kuambia ukweli, na tukisema ukweli, ukweli huu unatutokea puani, sio vizuri. Sasa tuna tofauti gani na mateka? Tuna tofauti gani na watu ambao wametekwa huko nchi za watu wanaishi? Ukitaka kusema lolote, ukitaka kusema utatekwa, utauliwa, utafanywaje? Sasa hiyo sio sawa. Tutakuwa tunaishi kwenye nchi ya aina gani kama mtu kuzungumza mawazo yake au kusema kinachomkera kitamsababisha atekwe? Watu wa Mungu, huu ni wakati wetu. Vijana wenzangu, tusipofanya tarehe 29 hatutaweza kufanya tena. Ifike mahali itoshe. Oh, tutakufa. Ndio tutakufa. Nani ataishi milele? Ni lazima wengine tuwe kafara ili wengine wapate kusaidika. Watu wa Mungu, mimi nitainuka na bango langu, nitaingia hapo barabarani kusema yaliyo moyoni mwangu. Kama nitauawa sawa, lakini naomba tu niwaambie hivi, mtaniua kwenye huu ulimwengu wa mwili, kwenye ulimwengu wa roho nitawatafuta na nitawapata. Watu wa Mungu, nawapenda sana, stay safe. Tuungane kama Watanzania kutetea haki zetu. Kwaherini. Kwaherini.
Hii kuwapiga wanafanya vile kwa sababu sisi watu kwenye mitandao tumeshawapiga bakora polisi. Polisi hawana tena ubavu na sisi, hawana hoja. Tumewazidia nguvu ya maneno tu mpaka wameamua kulihusisha jeshi kutengeneza uoga kwa wananchi, kwa sababu Watanzania wameshauondoa uoga ndani ya nyuso zao. Watanzania wametoa uoga kabisa kwenye mioyo yao. Sasa wanashangaa, ndio hawa Watanzania tulikuwa tunawajua sisi? Ndio hawa Watanzania waliojaa Dar es Salaam wanauza utumbo wa kuku? Ndio hawa wanaonoa visu asubuhi? Saizi hawa wamebadilika, wamebadilika, wamekuwa mbogo hawa Watanzania. Kwa sababu gani? Wanashangaa, wanaona kwenye mitandao nani kauliwa, lakini wanakuja tu. Nani kauliwa, lakini wanakuja tu. Wametengeneza propaganda za vifo. Najua na tukiongea kwa jazba mwisho tutajikuta tunasema Rais Samia. Umeona? Wametengeneza mambo haya ya propaganda za vifo vingi kwa sababu ya kurudisha nyuma jeshi letu la kwenye mitandao. Sasa wamejikuta wamelitengeneza jeshi la kwenye mitandao limekuwa kama nuclear. Limekuwa kama nuclear. Sasa hizi tena alishikiki. Kila siku wanakuja na drama, wamekufa wanne, wamekufa watano, sita wamekufa, lakini jeshi la kwenye mitandao linazidi kushamiri, linakuja kwa kasi kabisa. Nimeona hata juzi eti miradi hayo kaenda kumsalimia mama yake na Aquilina. Mama yake Aquilina yule aliyepigwaga risasi mwaka 2018, ili kuwatisheni, kuwaonyesha kwamba kumbe kuna mtu alipigwaga 2018. Hii ya Aquilina ilikuwa ni hoja ya Chadema. Maana Aquilina aliuliwa, baadaye Chadema ndo wakaenda kumtazama baba yake na nini. Eti leo CCM wameenda kuununua tena huo ugomvi. Nyie mnaona ni ugomvi ule. Ile ni propaganda ya kuwatisha nyie kwamba kumbe wanapigaga na risasi za moto. Hii kitu ilitokea bahati mbaya tu, yule sijui bahati mbaya, sijui risasi ilipaa vipi, lakini si kwamba wale walikuwa nani. Kwa hiyo tutoke wengi Dar es Salaam, tutokeni 300,000. 300,000 ni viwanja vitano vya Mkapa. Watu 300,000 ni viwanja vitano vya Mkapa. Jamani, tutokeni viwanja vitano vya Mkapa pale Dar es Salaam. Ina maana barabara kuu zote tutazifunga, hakuna atakayepita. Kwa hiyo pale pale tunaanza na kutangaza nchi yetu. Tunaanza na kutangaza nchi yetu, tuutoe kabisa huu utumbo. Tuutoeni huu utumbo ulioko kwenye serikali yetu. Hawa watu wote wanaokuja hapa wanasema tunatiki, ni watu wanaofaidika kwenye mfumo. Sasa kama wapambe mnawaona wanaotangazwa ni wapambe. Wapambe wana bilioni 16.
Wapambe wana mabilioni 4, si bilioni 5. Hao ni wapambe. Sasa turudi kwenye uhalisia. Je, mawaziri kamili wana shilingi ngapi? Mwigulu Nchemba, sijui nani, sijui Bashe, si nani, wale mawaziri kamili wale wa kwenye wizara wana kiasi gani? Kama mwana FA tu ana bilioni 4, hawa wa kwenye mawizara hawa wa mawaziri husika wana mashingapi? Kama mawaziri labda wako 20 si ngapi? Makatibu, manaibu waziri. Hebu jiulizeni, kama mmoja na bilioni 16, hawa wote hao 40 si wangapi? Kila mtu akiwa na bilioni 16 hawa watazikosa. Wapambe wana bilioni 16, wapambe wakina Kizinga si hao ni wapambe tu, ni watu wadogo sana, wakina mwana FA. Sasa yale mawaziri waziri sijui manani sijui nani na nani, wewe ujiulize una shilingi ngapi? Nchi hii ni tajiri sana, ni tajiri sana hii nchi. Hawa wakikamatwa siku ya tarehe 29 tukawaminya wote, nakwambia hivi, tuna uwezo wa kujenga mabarabara mazuri, tunaweza tukaweka matram pale Dar es Salaam, yakawekwa matramu Arusha, Mwanza. Hizi tu hela za hawa hawa walioko madarakani tukiwaminya. Maana hawa tukiwaminya hawa walioko madarakani wakina Mwana FA sijui kina Mwigulu Nchemba, hawa mimi siwafichi. Hawa wakina Mwigulu Nchemba kama mmoja na bilioni 16 mmoja. Hawa watu 40 tukiwakamata vizuri tukawanyosha kabisa, zitakuja ngapi? Zitakuja zaidi hata ile deni la taifa. Hawa hela walizonazo hawa, mimi nawaambieni hii mifano mbona ipo hai. Andrew Chenge mbona alikuwa na trilioni 3 visiwa vya Malta? Nani anaikumbuka mkisa cha Andrew Chenge? Nani hapa? Mlikuwa wadogo wadogo, ambao mlikuwa wakubwa, hebu andikeni comment. Kipindi cha Andrew Chenge anajiita bwana Vijisenti. Anajua alikamatwa na shilingi ngapi? Trilioni 3 visiwa vya Malta, kakisiwa kako karibu na Italy pale. Mnaojua Google nendeni muone. Alikuwa ameweka pale pesa. Alivyoambiwa hii pesa vipi, watu walienda kuiangalia, nadhani kipindi kile kinazitokabwe si nani. Walivyokwenda kumwambia mbona ni vijisenti? Alidai ni vijisenti. Trilioni 3 yeye anasema vijisenti. Kwa dharau wa Tanzania mlivyo mabumunda. Watanzania tumegeuzwa, tumekuwa waazabe. Watanzania ni waazabe. Sasa uwazabe tuutoe tarehe 29. Tusiwe waazabe tena. Twende tukaikomboe nchi. Twende tukaikomboe nchi. Dar es Salaam nataka watu 300,000 Dar es Salaam. Zimebaki siku 10. Anayepanda hapa kwenye maandamano saizi asiongelee sukari imepanda bei. Tupigilie hapa hapa idadi ya watu iwe nyingi. Share na mtu, andikeni hata ujumbe wa kumotivate, nimeshasema. Mtumie message mtu, andika maneno hata mazuri makali ya kumfanya mtu atoke. Andika, jamani, maandamano tarehe 29, mtoke kwa wingi, usalama upo. Captain Tesha ameandaa helikopta 20 angani. Andikeni maneno kama hayo, propaganda. Na sisi tuwe na propaganda. Hata Bushi baba aliteseka sana kwenye vita vya Saddam Hussein. Bushi baba ambaye alisikiliza Bushi baba aliteseka sana vita vya Saddam Hussein mwaka 91. Alifanyiwa propaganda na waziri mmoja alikuwepo pale anaitwa Abu Sayyaf, waziri wa mambo ya ndani wa Iraki. Abu Sayyaf akisaidiana na waziri wa mambo ya nje alikuwa anaitwa Tarek Aziz. Walikuwa wanapiga propaganda kudaradeki, yani wale propaganda kali kishenzi. Yani unamwambia sasa haya ni maharage, lakini anakuambia haya ni mahindi. Na sisi tunakubali wapambe, tunasema ni mahindi. Propaganda. Propaganda katika vita. Na sisi tunakwenda vitani, lazima tupige propaganda. Tuma ujumbe kwa watu 20 waambie tokeni.